Maisha yanazidi kubadilika kwa kiasi kikubwa kwa Dr. Louis Shika. Of course, kwa historia yake anasema kwamba ni bilionea, lakini muonekano wake ulikuwa kidogo uko tofauti, na ndio maana watu walikuwa hawaamini kile ambacho alikuwa anakisema, kwa sababu uvaaji wake ulivyokuwa, shati lake lile, tai yake imekaa upande, suruali ile mkanda kama umeshindwa kukaza vizuri suruali yake, afu chini ana sandals. So huo muonekano wa mwanzo watu kidogo walikuwa wanaona kama huyu mzee mbona kama vile haendani na kile anachokisema, lakini sasa hivi mambo yamezidi kubadilika, amekwisha kula shavu. Tumekueleza kuhusiana na story ya kuonekana katika tangazo la Sokabet, lakini sasa hivi kuna hii picha ambayo ameshare mwandishi mashuhuri wa habari za michezo Saleh Jembe wa Global Publishers, inayomuonesha Dr. Louis akiwa katika muonekano tofauti kabisa. Kwanza amenyolewa ndevu vizuri, nywele zimechanwa sawa vizuri kabisa, alafu ana koti lake zuri hapa la suti, amevaa shati la blue, alafu kanyuka tai ya nyekundu, alafu kuna hiyo kitambaa ambacho kinakaa katika mfuko wa suti ambao una match hiyo tai yake nyekundu, na imemtoa kinoma noma. Unaweza ukamsahau Dr. Louis ambaye umemzoea kumuona, na hapa sasa anaendana na ile hadhi yake ya ubilionea. Ni noma kweli kweli. Sijui alikuwa wapi hapa, lakini inaonyesha kwamba alikuwa amealikwa katika sehemu fulani hivi, kulikuwa kunaendelea na shughuli. Bila shaka tutafahamu very soon nini ambacho kilikuwa kinaendelea hapa, lakini inavyoonekana ni kwamba pengine tayari kuna watu behind ambao wamegundua kwamba huyu mzee kama ukimtumia vyema basi anaweza kawa ni mtu ambaye atafanya vitu vikubwa sana. Yaani labda manager ama kampuni ambayo itakuwa inamuonyesha njia nzuri za kupita ili aweze kuongeza zaidi mkwanja katika himaya yake. Na kama unavyojua ni kwamba sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni nchi nzima inamfahamu Dr. Louis Shika kutokana na umaarufu ambao ameupata. Kwa hiyo ni rahisi sana hata kwa makampuni pia kumtumia katika kampeni zao na wakafanikiwa. Kwa hiyo sasa hivi wakati yeye mwenyewe anasema kwamba tunasubiri yale mabilioni yake kutoka Urusi yatumwe, sasa hivi mambo yako tofauti. Sidhani kama utamwona tena Dr. Louis akila katika magenge ya mamantilie, labda kama akipenda, lakini ule muonekano wa zamani nadhani sasa hivi hautauona tena, na hii picha inadhihirisha. Unamuonaje Dr. Louis katika muonekano huu mpya? Hebu tupia comment yako hapa sehemu ya comments, na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi kadri zinavyotokea.